بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن، خلق الإنسان، علمه البيان. الشمس والقمر بحسبان، والنجم والشجر يسجدان، والسماء رفعها ووضع الميزان، ألا تطغوا في الميزان، وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان، والأرض وضعها للأنام، فيها فاكهة ونخل ذات الأكمام، والحب ذو العصف والريحان، فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ خلق الإنسان من صلصال كالفخار، وخلق الجان من مارج من نار، فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ رب المشرقين ورب المغربين، فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ مرج البحرين يلتقيان، بينهما برزخ لا يبغيان، فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ يخرج منهما اللؤلؤ والمرجان، فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ وله الجوار المنشآت في البحر كالأعلام، فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ كل من عليها فان، ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام، فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ يسأله من في السماوات والأرض كل يوم هو في شأن، فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ سنفرغ لكم أيها الثقلان، فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ يا معشر الجن والإنس إن استطعتم أن تنفذوا من أقطار السماوات والأرض فانفذوا، لا تنفذون إلا بسلطان، فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ يرسل عليكما شواظ من نار ونحاس فلا تنتصران، فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ فإذا انشقت السماء فكانت وردة كالدهان، فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ فيومئذ لا يسأل عن ذنبه إنس ولا جان، فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ يعرف المجرمون بسيماهم فيؤخذ بالنواصي والأقدام. صدق الله العظيم.
Jazakallah khair. Ametusomea Surat Ar-Rahman. Hii ndio yaitwa Arus al-Quran. Mungu amjazie kheri, ambarikie inshallah. Sheikh Yassin Twaha, tuomba darsa yetu. Darsa yetu ni sahabi aitwa Muadh bin Jabal alipomtuma sallallahu alaihi wasallam kwenda Yemen. Hii ndio darsa ya leo inshallah. Tafadhali Sheikh Yassin.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله وخيرته من خلقه. اللهم صل وسلم وزد وبارك على هذا النبي الكريم، هو وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم ينفخ في الصور فتأتون أفواجا. أحبتي في الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله فقد فاز المتقون. Ndugu katika iman, baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala, Allah ambaye kwa rehema zake na mapenzi yake ametuwafikisha kukutana sehemu kama hii, tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atufishe katika vikao kama hivi. Rehema na amani za Allah zimwendee kiongozi wetu, mtume wetu, mwombezi wetu Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam, pamoja na ahli zake na masahaba wake na Waislamu wote kwa ujumla watakaofuata mwenendo wake hadi siku ya mwisho. Ndugu zangu katika imani, na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika swala la kumcha Allah tabaraka wa taala. Ndugu zangu katika imani, dakika chache hizi tutakumbushana habari za mmoja miongoni mwa masahaba wa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, maarufu Muadh ibn Jabal radiyallahu anhu arda, Aba Abdurrahman. Ndugu zangu katika imani, huyu sahaba Muadh ibn Jabal radiyallahu anhu arda alikuwa ni mmoja miongoni mwa masahaba wa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Pia alikuwa ni kijana. Muadh radiyallahu anhu arda kazaliwa katika mji wa Madina, kalelewa katika mji wa Madina. Katika mwaka wa 10 wa Hijri, baada ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam kuhama kutokea katika mji wa Makkah al-Mukarrama na kuelekea katika mji wa Al-Madinatul Munawwara, wakatokea watu katika mji wa Yemen. Watu kutoka katika mji wa Yemen wanaelekea Madina. Baada ya kufika Madina, ndugu zangu katika imani, lengo la hao watu wanamtaka Mtume sallallahu alayhi wasallam awape dai, awape mwalimu, awape shekhe watakaoenda naye katika nchi ya Yemen kwa ajili ya kuwafundisha dini. Wale watu, ndugu zangu katika imani, wakafikisha ombi lao kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na mtume sallallahu alayhi wasallam akasikia ombi lao. Kinachobaki ni ikhtiyari, nani atakayeteuliwa. Ndugu zangu katika imani, mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam anawaangalia maswahaba zake radhiallahu anhu warda, nani atamteua aende Yemen? Akiangalia hapa kuna Abubakar Siddiq radhiallahu anhu, huku kuna Umar ibn al-Khattab radhiallahu anhu, kuna Uthman ibn Affan radhiallahu anhu, yupo Ali bin Abi Talib radhiallahu anhu, yuko Abu Huraira radhiallahu anhu, yuko Abdullah ibn Abbas radhiallahu anhuma, yuko Ibn Mas'ud radhiallahu anhu. Masahaba wengi wapo pale, nani ateuliwe? Ndugu zangu katika imani, alichokifanya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, usiku akaswali, anaswali swala za sunna, anamuomba Allah tabaraka wa taala amuonyeshe nani amteue. Baada ya kumaliza kuswali, ndugu zangu katika imani, kabla salati alfajr, Allah tabaraka wa taala akamtuma Jibril alayhi salam. Jibril alayhi salam anashuka, anamtolea salamu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam na ujumbe kutoka kwa Allah ya kwamba ya Rasulullah, inna Allah ikhtara Muadh ibn Jabal. Ya Rasulullah, Allah kamteua Muadhi. Kura imemwangukia Muadh ibn Jabal radhiyallahu anhu, ndiye anatakiwa aende Yemen.
Baada salati alfajri, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamaliza kuswalisha, kawaida yake kawaelekea Waislamu. Kuna wageni wamefika, wale ambao walikuwa hawana habari wakapewa habari. Kuna ndugu zetu wamekuja kutokea Yemen, wanamtaka dai mwalimu aende kuwafundisha dini, lakini Allah tabaraka wa taala amemchagua Muadh ibn Jabal radhiyallahu anhu. Ndugu zangu katika imani, alichofanya Muadhi, akapewa taarifa, akafanya maandalizi ya kutoka Madina kuelekea Yemen. Katika hadithi kaipokea Imamu Ahmad rahimahullah katika musnadi wake, Muadh ibn Jabal radhiyallahu anhu kisha fanya maandalizi, yupo juu ya mnyama, ndiyo sasa anaondoka katika mji wa Madina. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallama huku atembea kwa miguu, aenda anampa usia Muadhi. Allahumma salli wa sallam. Akamwambia, ya Muadhi, ewe Muadhi, unaelekea katika nchi ya Yemen, yasiru wala tuasiru, wabashiru wala tunafiru. Muadh, katika mambo ambayo yatakiwa uyafanye katika dawa, yasiru, fanya mambo kuwa mepesi, wala tuasiru, na wala usileti uzito katika dini. Kuna baadhi ya watu namna wanavyolingania, hata kama ni jambo la haki anafikisha, lakini ule uslubu, njia aliyoitumia, mtu anasema kwa kweli, hata kama ni haki mimi sifuati, na kama ni moto basi nitakubali kuingia motoni. Kwa nini? Kwa sababu ya uslubu, njia ambayo mtu anaitumia katika dawa. Naangalia ndugu zangu katika imani, wema waliotangulia namna gani walivyokuwa wakifikisha dawa, ule muamala, akhlaq, inafikia ambaye si Muislamu anavutika na Uislamu anaingia. Lakini kutokana na miamala ya baadhi ya Waislamu inafikia kwamba ambaye si Muislamu anaona ya kwamba hapana, kama Uislamu ndio upo hivi basi mimi siingii katika dini. Na huu ni msiba ndugu zangu katika imani. Kuna mtu mmoja yupo Riyadh katika Jamiatul Imam, mtu wa Cameroon, anasema kwao yafahamika mji wa Kameruni si dola ya kikafiri, lakini wapo Waislamu. Kuna manafiki sehemu Waislamu ni wengi. Hiyo sehemu ya Waislamu wengi, wakatokea watu wakatengeneza viwanda, wakajenga, kwa sababu kuna Waislamu wengi, Waislamu wengi wakapata kazi hapo. Cha ajabu ndugu zangu katika imani, wale Waislamu walikuwa wakifanya kazi hapo walikuwa wanaiba sana. Kiongozi wao si Muislamu, anaona ile hali ambayo Waislamu wanaiba. Yule ambaye si Muislamu akachukua karar ya kuingia katika Uislamu. Akaulizwa, wewe wajulikana wewe ni Mkristo si Muislamu, tena ni mtu mkubwa, kwa nini unataka Uslimu? Akasema ndiyo, kwa sababu naona dini yenu ya Kiislamu ni nzuri, inahalalisha kuiba, na mimi nataka niingie katika Uislamu ili niibe nijenge. Wallahi msiba ndugu zangu katika imani. Sasa isifikiri muamala baadhi ya Waislamu ikawa ni sababu ambao si Waislamu wakauona Uislamu katika hali ambayo sio nzuri. Mtume sallallahu alaihi wasallam anamwambia Muadhi ya kwamba ya Muadhi, yassiru wala tuasiru, fanya mambo kuwa mepesi na wala usileti uzito katika dini. Wabashiru wala tunafiru, wabashirie watu, ukifanya hivi Allah atakusamehe madhambi yako, ukifanya kadha Allah atakuingiza peponi.
Sio mtu amekosea kidogo, wewe umekosea, Allah hakusamehe, wewe ni motoni moja kwa moja. Hapana. Kuna gazeti moja waliandika, kuna Yahudi alikuwa na umri zaidi ya miaka 60 akataka kuslimu. Kwenye gazeti wameandika kwamba yule Yahudi alikutana na mmoja katika Wamisri, akamwambia ninataka kuingia katika Uislamu, naona nimeshakuwa na umri mkubwa. Yule Misri Muislamu akamwambia kwamba hapana, wewe ukiingia katika Uislamu Allah hawezi akakusamehe kwa sababu bado kidogo ufe na umeshafanya mengi. So huu ni msiba. Muislamu kama Muislamu, bashir, mwelekeze ndugu yako mambo akiyafanya itakuwa ni sababu ya kupata kheri mustakbal, na usimvunje moyo kwamba wewe hata ukitubia Allah akusamehe. Watu kama nyinyi ni watu wa motoni tu. Hapana. Ndugu zangu katika imani, katika hadithi ambayo kaipokea al-Imamu al-Bukhari na al-Imamu Muslim rahmatullahi alayhima katika sahihi zao, hadithi ya Muadh ibn Jabal kaipokea Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma. Muadh anatumwa Yemen na Mtume sallallahu alayhi wasallam, lakini anamwambia ya Muadh, innaka tati qauman min ahli alkitab. Muadh, unaenda katika nchi ya Yemen. Yemen kuna manaswara huko, kuna Mayahudi, kuna ahli alkitabi. Fahamu ya kwamba wapo ahli alkitabi, wamepewa Taurati na Injili, wamesoma. Sasa kuna misingi ambayo yatakiwa uitumie katika da'wa yako. Lipi la kwanza? Fad'uuhum ila shahadati an la ilaha illa Allah. Jambo la kwanza, walinganie katika kalima ya tauhid, wamjue Allah tabaraka wa taala, kwa sababu ahli alkitabi, ukiangalia upande wa manaswara wana tathlithi, utatu mtakatifu. Na Allah alieleza ndani ya Qur'an, laqad kafara alladhina qalu inna Allaha thalithu thalatha. Allah amethibitisha ya kwamba wale wenye kuitakidi utatu mtakatifu ni makafiri, si Waislamu. Yatakiwa uwafundishe kwamba Allah ni mmoja, hakuzaa wala hakuzaliwa. Wafundishe tauhidi, wamwabudu Allah tabaraka wa taala bila kumshirikisha na chochote. Wakitaka kumuomba muombe Allah, wakitaka msaada wategemee kwa Allah. Lakini angalia zama tulizo nazo ndugu zangu katika imani, wenye majini ya Kiislamu, watu wanaishi katika miji ya Kiislamu. Angalia shirki katika ibada, namna wanavyofanya. Imefikia baadhi ya Waislamu wakiwa na matatizo, kimbilio lao ni kwenda kwenye kaburi la fulani. Mtu anatafuta mnyama, kama ni kondoo, mbuzi, ng'ombe, anakwenda kuchinja kwenye kaburi takaruban, kwamba aliyezikwa hapa anisaidie matatizo yangu. Katika nchi ya Misri alizikwa Imamu Shafi rahimahullah. Watu wanakwenda kwenye kaburi la Imamu Shafi rahimahullah, mwanamke ambaye kaolewa muda mrefu hajapata ujauzito, anakwenda kwenye mchanga pale, anajipaka vumbi, analiomba kaburi, Imam Shafi nisaidie nipate ujauzito. Al-Imam Sheikh Abdul Qadir Al-Jailani rahimahullah alikufa, alizikwa katika Baghdad, Iraqi. Angalia watu wakiwa ima Tanzania, ima Kenya, ima wapi, wanamuomba Sheikh Abdul Qadir Al-Jailani. Watu kwenye dua zao wanamuomba Allah na kumshirikisha Allah tabaraka wa taala. Madadi ya Jailani, kwa maana msaada wako we Jailani, tusaidie Abdul Qadir Al-Jailani. Na shirki mbalimbali ambazo baadhi ya Waislamu wanafanya. Kwa hiyo Muadh Ibn Jabal radhiyallahu anhu akaambiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallama aanze jambo la kwanza kuwafikishia tauhidi, wamjue Allah tabaraka wa taala. Kisha akamwambia ya kwamba fa in alimu bidhalik, wa fi riwaya fa inhum ata'uka lidhalik, ikiwa watakubali hilo la tauhidi, nenda katika daraja ya pili. Wamekwisha mjua Allah tabaraka wa taala, wanamuomba peke yake, hawamshirikishi na chochote. Faalimuhum anna Allah qad iftarada alayhim khamsa salawatin fi kulli yawmin wa layla. Nenda katika ngazi ya pili, wafundishe ya kwamba Allah amewafaradhishia swala tano. Kwa nini ameanza na tauhidi bila ya swala? Kwa sababu yule anayeswali hana tauhidi, sala yake ni batil. Anayeswali hana tauhidi ni mshirikina, swala yake ni batil, hana swala. Ili swala iwe sahihi, lazima tauhidi iwe safi. Akaanza kuwafundisha tauhidi. Baada ya kuwafundisha tauhidi, ndio anakuja katika swala. Na swala, ndugu zangu katika imani, inafahamika ibada ambazo tunazifanya duniani, kuanzia zaka, birrul walidaini, wema kwa wazazi, ibada ya hija, jihad, ibada zote kwa ujumla Allah tabaraka wa taala amezifaradhisha hapa duniani, tofauti na swala. Swala Allah tabaraka wa taala ameifaradhisha mbinguni. Imebidi kama tunavyofahamu, mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameandaliwa safari maalum hadi mbinguni, ndio akakabidhiwa swala. Safari mbali. Mtume sallallahu alaihi wasallam akishirikiana na rafiki yake Jibril alaihi salam wanatokea katika mji wa Makkah al-Mukarrama usiku baada ya Isha, wanaenda hadi Baitul Maqdis, wanatoka Baitul Maqdis wanaelekea mbinguni. Ndugu zangu katika imani, amefika Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mbingu ya kwanza pamoja na Jibril alaihi salam, akakutana na Nabii Adam alaihi salam. Akafika katika mbingu ya pili akakutana na Nabii Yahya ibn Zakaria na Isa ibn Maryam. Mbingu ya tatu akakutana na Nabii Yusuf alayhi salam. Katika mbingu ya nne akakutana na Nabiullahi Idrisa alayhi salam. Katika mbingu ya tano amekutana na Nabiullahi Harun alayhi salam. Katika mbingu ya sita akakutana na Nabiullahi Musa alayhi salam, na katika mbingu ya saba akakutana na Nabiullahi Ibrahim alayhi salam. Na kwenye mbingu ya saba Mtume sallallahu alaihi wasallam akakutana na Baitul Maamur, msikiti mbinguni, msikiti ambao kila siku wanaingia malaika 70,000. Hawa malaika 70,000 wakiingia leo hawatoki tena hadi siku ya Kiyama. Kesho wengine 70,000, kesho kutwa wengine 70,000. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipofika mbinguni, kuanzia mbingu ya kwanza hadi mbingu ya saba, akawaambia masahaba ya kwamba mbinguni, ndugu zangu, hakuna sehemu ya kukanyaga miguu miwili isipokuwa utamkuta malaika amesujudu, hatoinuka hadi siku ya Kiyama. Mwingine karukuu, hatoinuka hadi siku ya Kiyama. Mwingine yupo kiamu, amesimama anamsabihi Allah tabaraka wa taala, hatoacha kusimama hadi Kiyama. Ikiwa wewe mtu mmoja hutaki kumwabudu Allah tabaraka wa taala, Allah hadhuriki na chochote, wala ibada yako haimsaidii Allah chochote, bali ni kwa sababu yako mwenyewe. Baada ya mbingu ya saba, ndugu zangu katika imani, Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam yupo na Jibril, linateremka wingu la rangi tofauti tofauti, linamchukua Mtume sallallahu alaihi wasallama, linampandisha juu ya mbingu saba. Mtume sallallahu alaihi wasallam anamwambia Jibril ya kwamba tuendelee na safari. Jibril alayhi salam anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kwamba hapana, wama minna illa lahu maqamun ma'lum, kila kiumbe kina sehemu yake maalum. Mimi Jibril mwisho wangu ni hapa, Nikizidi hapa naweza nikaungua. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam akatukuzwa na Allah tabaraka wa taala, akafika sehemu ambayo hajafika kiumbe wa aina yoyote, hadi akafika katika Sidratil Muntaha. Ukifanya amal, umemaliza kuswali swalati aljumaa, baada ya kutoa salamu, sala imemalizika, ile swala inapandishwa hadi kwenye Sidratil Muntaha, ndiyo mwisho pale. Kwenye Sidratil Muntaha kuna kalamu alizoziandaa Allah tabaraka wa taala. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallama akafika kwenye Sidratil Muntaha, anasikia kalamu namna zinavyoandika mema na makosa. Allah subhanahu wa ta'ala akamkabidhi swala tano. Muadh akaambiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, watu wa Yemen baada ya kuwa na tauhidi na kumjua Allah na kutomshirikisha na chochote, wafundishe swala. Swala tano. Ikiwa swala wataielewa, nenda katika ngazi nyingine. Na la kusikitisha ndugu zangu katika imani ni kwamba wengi kati yetu tunaswali bila kufundishwa. Tumezaliwa katika Uislamu, baba Muislamu, mama Muislamu, tunawaona wanaswali na sisi twaswali, wala mtu haulizi. Ukimwona mtu anainama na wewe wainama, mtu anainuka na wewe wainuka, ukiona mtu anatikisa midomo na wewe watikisa midomo. Lakini swala, ndugu zangu katika imani, ni jambo ambalo yatakiwa mtu afundishwe. Baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kukabidhiwa swala kama ilivyokuja katika hadithi mbalimbali, mwanzo ilikuwa ni swala 50. Kwa takhfifu ya Allah subhanahu wa ta'ala akaenda anazipunguza hadi zikafika swala 5. Baada ya kupewa swala, Mtume sallallahu alaihi wasallam ameshuka duniani, Allah tabaraka wa taala akamfundisha Jibril alayhi salam namna ya kuswali. Jibril alayhi salam baada ya kufahamu swala ilivyo, ndio akaja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Jibril amepita mbele, Mtume sallallahu alaihi wasallam yupo nyuma, anamwangalia namna anavyoswali Jibril alayhi salam. Baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kutambua swala kwa Jibril alayhi salam, na yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam akaenda katika msikiti wake wa Madina, akapanda juu ya mimbar, maswahaba wako nyuma wanamwangalia namna anavyoswali. Alipotoa salamu akawaambia ya kwamba sallu kama raaitumuni usalli, na kupeni usia maswahaba zangu, muwe mnaswali kama mlivyoniona nikiswali. Kwa hiyo ni vizuri Muislamu, nyumbani kwako una mke, una watoto, waweke chini, waonyeshe namna ya kuswali. Yawezekana mke akawa na ilmu kumshinda mume, mke akamuonyesha au akamfundisha mume wake namna ya kuswali. Mume wangu rukuu yatakiwe hivi, mume wangu sijida yatakiwe hivi, ukienda sijida mume wangu yatakiwa viungo aina 7 vifike chini. Mume wangu tahiyatu ya kwanza yakaliwa hivi, tahiyatu ya mwisho yakaliwa hivi, maneno ya swala ni kadha ni kadha. Au inawezekana baba na mama hawakusoma, lakini mtoto amesoma. Mtoto ana nafasi ya kumwambia baba kaa hapa, mama kaa hapa, niwaonyeshe namna alivyoswali Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wazazi wapate faida. Kwa hiyo Jibril alayhi salam akamfundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, na Mtume akafundisha masahaba radhiallahu anhu. Na ilikuwa desturi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakija wageni katika mji wa Madina, anawapeleka msikitini, anawafundisha namna ya kuswali, kisha anawaambia Mkirejea katika miji yenu muwafundishe Waislamu wenzenu huko swala kama mlivyoniona nikiwafundisha. Ndiyo maana swala zetu ndugu zangu katika imani, Muislamu amefunga swala. Kisheria yatakiwa wewe Muislamu uliyesimama ndani ya swala, macho yako yaangalie sehemu ya kusujudu. Lakini kwa sababu wengi wetu hatujafundishwa swala, tukisimama katika sala tunaangalia mbele. Mtu akipita wageuza shingo wamwangalia. Huu ni msiba. Na kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ya Bibi Aisha radhiallahu anha, unaswali Muislamu ukiangalia pembeni, hii inaitwa ni ikhtilas, huu ni wizi, waiba ndani ya swala yako. Hadi inafikia unatoa salamu, inawezekana ukapata moja katika swala nzima. Au wengine kama ilivyokuja katika hadithi ya Ammar bin Yasir radhiallahu anhuma, baadhi ya watu wana salamu alaykum wa rahmatullah, salamu alaykum wa rahmatullah, anaandikiwa sifuri chini ya sifuri. Swala moja, lakini kila mmoja na thawabu zake. Kwa nini? Kuna wale ambao wanaswali wamefundishwa, kuna wale ambao wanaswali wameangalia madarasa, wamesoma katika vitabu, kuna wale ambao wanaswali kwa sababu ya kuiga. Hakuna ujanja ndugu zangu katika imani, katika masala ya ibada, hasa masala ya swala, kwa sababu mara kwa mara ibada hii inafanyika kwa wengi kila siku. Kwa hiyo inatakiwa Muislamu ibada ya swala aijue kama anavyojua jina la mtoto wake. Kwa hiyo Muadh bin Jabal radhiallahu anhu akawafundisha watu swala, swala tano, namna ya kuswali. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia Muadh ya kwamba ewe Muadh, wakishaifahamu swala wakakubaliana na kuswali, nenda katika ngazi nyingine. Fa'alimuhum anna Allah qad iftarada alaihim sadaqa, waambie kwamba Allah amefaradhisha kwao zaka. Zaka yenyewe tuukhadhu min aghniyaihim faturaddu ila fuqaraihim, zaka inachukuliwa kutoka kwa matajiri wao, kisha zaka inarejeshwa kwa maskini wao, ili mujtamaa uwe katika hali nzuri. Wewe ni tajiri, una kampuni kubwa, kila mwaka wapiga mahesabu ya biashara yako, zaka wapi watu wa karibu? Una wafanyakazi 20, labda kwenye kampuni yako yawezekana zaka mwaka huu yatakiwa utoe 500,000. Sasa mfanyakazi wako ukimpa 100,000 riali, ewa hii ndio zaka yangu kwako, umemuinua kimaisha. Badala ya kumpa bana kuna riali 500 zaka hii hapo. Kwa masala ya zaka, ndugu zangu katika imani, katika sheria ni kwamba fakiri ainuliwe, ili ikifika mwakani huyu fakiri na yeye aingie katika hukumu ya watu wa kutoa zaka. Isiwe kila mwaka anapewa zaka, kila mwaka anapewa zaka. Hapana, mjitama wa Kiislamu utazidi kuwa dhalili. Lakini mwaka huu umefika, mfanyakazi amepewa zaka riali 200,000, ewa ndio zaka yako hiyo. Akiipata ile pesa, kuna mambo atakayofanya atamsaidia, atapanda kimaisha, kama ni kujenga atajenga. Lakini ukimpa zaka ya riali 500, riali 700, mjitama utarudi kuwa chini. Na ndiyo angalia zama za Umar bin Abdul Aziz rahimahullah, namna matajiri walivyotoa zaka, ukweli wa kutoa, na mafakiri wakapewa zaka kama sheria ilivyotaka. Utawala wake muda mfupi ikafikia, ndugu zangu katika imani, katika mujtama wa Madina, Umar bin Abdul Aziz rahimahullah alikuwa ni amiri almu'minin Madina.
Mujtama wote, yani hakuna maskini, watu wote ni matajiri. Kwa nini? Kwa sababu ya zaka. Ikatoka fatwa kwamba zaka yaruhusiwa kuhama kutoka katika mji fulani kupelekwa katika mji mwingine. Lakini ikiwa wale matajiri, ndugu zangu katika imani, hawajui majukumu yao katika zaka, mujtama utabaki kuwa chini. Na angalia ndugu zangu katika imani, masala ya zaka wallahi ni mepesi. Angalia katika hadithi kaitaja al-Imamu Muslim rahimahullah na Imamu al-Bukhari, hadithi ya Abu Bakar as-Siddiq radhiyallahu anhu. Zaka ndugu zangu katika imani, Muislamu ambaye anamiliki mbuzi 100, una mbuzi 100, Allah anakutaka zaka yake utoe mbuzi mmoja kwa mwaka. Wewe una mbuzi 200, Allah anataka zaka, toa mbuzi wawili. Wewe una kondoo 500, Allah anakutaka zaka, toa kondoo watano. Lakini watu hawatoi. Yakitokea maafa, wanyama wakifa, utasema umerogwa, fitna, vijicho, kumbe haki za Allah hujatekeleza. Ndugu zangu katika imani, Muadh ibn Jabal radhiallahu anhu akawaambia watu wa Yemen, hii ngazi ya tatu, wale wenye uwezo watoe zaka. Zaka inachukuliwa kutoka kwa matajiri, vile vile wanapewa maskini wao. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akatoa tahadhari kwa Muadh ibn Jabal radhiallahu anhu, akamwambia kwamba wa iyyaka wa karaima amwalihim. Muadh, wakati wa kuchukua zaka, kwa sababu wengi wao ni wafugaji, wana ng'ombe, wana ngamia, kuna kondoo, mbuzi. Fa iyyaka, tahadhari, wa karaima amwalihim, na kuchukua zile mali zao za thamani, kwamba ukimwona ngamia amenona kwamba huyu ndiye atakiwa umtolee zaka, sitaki huyu ambaye amekonda konda. Hapana, usifanye hivyo. Usichukue zile mali ambazo yule mmiliki anazipenda. Kwa sababu gani? Wattaqi da'wata almadhlum, okopa, tahadhari na dua ya mwenye kudhulumiwa. Kwa sababu huyu tajiri ambaye kondoo wake ni mkubwa, ukimwambia na kumlazimisha kwamba huyu kondoo ndio umtoe zaka, ataumia, atasikia vibaya, atakuombea dua mbaya. Na dua ya mwenye kudhulumiwa, Muadh bin Jabal radhiallahu anhu anaambiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, wattaqi da'wata almadhlum, Muadh, okopa, tahadhari na dua ya mwenye kudhulumiwa, fa innaha laysa bainahu wa baina Allah hijab. Dua ya mwenye kudhulumiwa, huyu amedhulumiwa, akiomba dua, dua yenyewe haina hijab, haina pazia kati ya muombaji na kati ya Allah tabaraka wa taala. Ni kwamba akiomba aliyedhulumiwa moja kwa moja dua yake ni mustajaba. Na katika hadithi al-Qudus, Allah subhanahu wa ta'ala amekula kiapo akasema ya kwamba wa izzati wa jalali la ansurannaka walau ba'da hin. Hili ni tangazo Allah tabaraka wa taala analitoa kwa wale wenye kudhulumiwa. Allah anasema ninakula kiapo mimi Allah kwa uwezo wangu na utukufu wangu, wewe uliyedhulumiwa nitakunusuru japo kwa muda mrefu. Ikiwa sio leo nitakunusuru kesho. Ikiwa sio hapa duniani nitakunusuru siku ya Kiyama. Angalia dhulma ambazo zinafanywa na baadhi ya watu. Muislamu anadhulumu kisha anafanya kibri dhidi ya yule aliyedhulumiwa kwamba haki yako sikupi, nenda kokote unakotaka. Ndio anasema msemaji ya kwamba idha dhalamaka man fil ardi fala tansa adalata man fis samaa, akitokea kiumbe duniani akakudhulumu usimsahau Allah subhanahu wa ta'ala. Huna pa kwenda kushtaki, malalamiko yako mwambie Allah tabaraka wa taala, Allah ndiye atakunusuru.
La tadhlimanna idha ma kunta muqtadira fadhulmu akhiruhu yatika binadam tanamu aynaka wal madhlumu muntabihu yad'u alayka wa aynu Allahi lam tanami. Usidhulumu hata kama uwezo wa kudhulumu unao. Dhulma mwisho wake ni mbaya. Wewe uliyedhulumu unalala usingizi umetulia, lakini yule aliyedhulumiwa usiku yuko macho anamuomba Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo Muadh akatahadharishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam asifanye dhulma wakati wa kuchukua zaka za watu. Ndugu zangu katika imani, Muadh radhiallahu anhu akawalingania dini watu wa Yemen. Wakati Muadh bin Jabal radhiallahu anhu anatokea Madina, anaenda anapewa usia na Mtume sallallahu alaihi wasallama. Katika maneno aliyoambiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamwambia kwamba ya Muadh, unaelekea katika nchi ya Yemen, inawezekana hii ndio mara ya mwisho mimi na wewe kuonana tena. Inawezekana ukatoka Yemen ukarejea Madina, ukapita kwenye msikiti wangu huu, ukaona kaburi langu lipo hapo. Muadhi ya maneno kapelekea akalia kwa kutoonana mara ya pili na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Muadhi alipowafundisha watu dini, watu wameelewa dini. Siku ya siku Muadhi amelala. Wakati amelala anasikia sauti usingizini. Sauti inasema, ya Muadh, ewe Muadhi, anta ghafil, wewe umeghafilika, lakini Mola wako bado hajaghafilika. Mtume wako Muhammad sallallahu alaihi wasallam leo ni siku ya tatu yupo ardhini kisha zikwa. Muadh radhiallahu anhu akashtuka. Chofanya kenda katawadha, anaswali. Amemaliza kuswali, anasikia sauti tena. Katika kuswali akawa anasema a'udhu billahi minash shaitani rajim, anajua labda ni sauti ya shaitani inamshawishi. Akasikia sauti tena inamwambia Muadhi akiwa macho sasa, ya Muadhi, ewe Muadhi, ana lastu bishaitani, mimi siyo shaitani. Ana malaku min malaikati rahman, mimi ni malaika katika malaika wa Allah. Nakwambia kwamba leo ni siku ya tatu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kisha zikwa. Muadhi akaanza kulia. Watu wakaja msikitini wakamuuliza kwa nini walia, akawaambia habari za kifo cha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akakumbuka ya kwamba Mtume aliniambia sallallahu alaihi wasallam ya kwamba huenda ndio ikawa mara ya mwisho sintoonana naye tena. Na habari za kwenye ndoto, ndugu zangu katika imani, ni habari ambazo baadhi ya watu wakiota inakuwa ni sahihi. Na wema waliotangulia walikuwa wakiota, ikifika asubuhi ndoto inakuwa kama alivyoona. Alivyoona usingizini ndivyo inavyokuwa mchana. Na Abdul Malik ibn Marwan rahimahullah alikuwa ni mfalme, kiongozi katika viongozi wa Kiislamu katika mji wa Sham. Amelala khalifa usingizini, anaota ya kwamba ameenda katika kaburi la katika msikiti wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam Madina. Ameingia msikitini hadi kwenye mimbar. Alipofika kwenye mimbar akaanza kukojoa ndani ya mimbar. Khalifa aliposhtuka akajisikia vibaya, nimeingia msikitini tena msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, tena nimefika kwenye mimbar naanza kukojoa.
Na ikojolea mimbari ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hii ndoto ikamtia simanzi, lakini akamwambia naibu wake ya kwamba nenda kwa Muabir Muhammad ibn Sirin umwelezee ndoto, lakini usimwambie kama mimi ndio nimeota ndoto. Mwambie kama wewe ndio umeota ndoto, ili akupe taabiri yake, akupe tafsiri yake. Naibu akaenda hadi kwa Muabir baada ya kusalimiana, akamwambia mimi nimeota ya kwamba nimeingia katika msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam hadi kwenye mimbar nikakojoa. Kwa hiyo naomba tafsiri ya ndoto yangu. Angalia ilmu ya ndoto ndugu zangu katika imani. Yule Muabir Muhammad ibn Sirin rahimahullah akamwangalia naibu wa amir akasema ya kwamba ndoto unayonihadithia wewe huna uwezo wa kuota hiyo ndoto. Hiyo ndoto sio ya kwako, kwa sababu hiyo siwezi nikakutafsiria. Yule akasema ni kweli, ndoto sio ya kwangu, ndoto aliyoota ni Amiri Mu'minina. Akasema ikiwa ni khalifa ndio kaiota basi ni sahihi. Ilmu ya ndoto ndugu zangu katika imani ni nuru ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala anaiweka katika moyo wa mtu. Mwambie amiri ya kwamba tafsiri ya ndoto yake, ye atazaa watoto wanne wa kiume, na hao watoto wanne wote watakuwa ni makhalifa katika Uislamu. Kamzaa Al-Walid, kamzaa Hisham, kamzaa Yazid, kamzaa Suleiman. Kwa hiyo ndoto ndugu zangu katika imani ni mambo ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala anayapitisha usingizini kwa ajili ya kumpa bushra yule muumini, na kama ilivyotokea kwa Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu warda, baada ya kufa Mtume sallallahu alayhi wasallam na baada ya kufa Abubakar as-Siddiq radhiyallahu anhu, Amir al-Mu'minina ni Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu. Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu yupo nyumbani kwake amelala. Analala usiku, anaota ya kwamba anatoka nyumbani kwake anakwenda msikitini. Imam ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Baada ya swala, Ali radhiallahu anhu anaota ya kwamba pametokea mwanamke. Huyo mwanamke yupo na chombo ambacho kina tende ndani yake. Yule mwanamke akasema, ya Rasulullah, nipo na zawadi ya tende. Ali usingizini anaambiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya salati al-fajr, Ali, nenda ukachukue zile tende. Ali akaenda akachukua tende hadi mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam akachukua tende moja akampa Ali radhiallahu anhu. Ali akala ile tende akasikia ni tamu. Kisha baada ya kumaliza kwamba ya Rasulullah, niongeze tende ya pili. Kusema hili neno niongeze tende ya pili, Ali akashtuka. Aliposhtuka muda wa alfajiri umefika, Ali anajiandaa kwenda msikitini. Anakwenda msikitini, khalifa ni Amiri al-Mu'minin Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu. Umar akaswalisha salati alfajiri. Hapa sio tena usingizini. Baada ya salati alfajiri live panatokea mwanamke. Mwanamke yupo na chombo kina tende. Yule mwanamke anasema, ya Amira al-Mu'minin, nipo na zawadi ya tende. Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, masahaba wengi na matabe, lakini akamchagua Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu. Ali, nenda ukachukua zile tende. Ali akaenda akachukua tende hadi mbele ya Amiri al-Mu'minin. Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu akachukua tende moja akampa Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu. Ali akala ile tende. Alipokula Akasikia utamu wa ile tende kama ilivyokuwa usingizini. Alipomaliza Ali akamwambia Amir al-Mu'minina, ya Amir al-Mu'minina, hebu niongeze tende ya pili. Umar radhiallahu anhu akamwambia Ali bin Abi Talib radhiallahu anhu ya kwamba ewe Ali, laiti Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama angelikuongeza tende ya pili na mimi ningekuongeza. Allah. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, Muadh radhiallahu anhu akaota akasikia sauti ya malaika, si shaitani, inampa habari za kifo cha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Ndugu zangu katika imani, Muadh ameteuliwa na Mtume sallallahu alayhi wasallam kwenda Yemen kuwafundisha watu dini, katimiza wajibu wake, kile alichochukua kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam akawafikishia watu wa Yemen, watu wa Yemen wakaelimika. Na Muadh radhiallahu anhu alijitahidi katika masala ya dini, na Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa hai, Muadh ibn Jabal radhiallahu anhu alikuwa anatoa fatwa. Baadhi ya watu wakimuuliza masala Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume anawaambia mnaniuliza mimi na Muadh yuko hai. Muadh ibn Jabal radhiallahu anhu katika maswahaba wanne ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwapa tasrih, aliwapa kibali watu wachukue ilmu kwake, ni Muadh ibn Jabal radhiallahu anhu. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, Muislam umejua jambo lolote katika dini, jambo ambalo ni sahihi, mfikishie ndugu yako Muislamu. Na madarasa ambayo tunayasikia mara kwa mara sehemu mbalimbali, ndugu zangu, tungelikuwa tunawafikishia wengine, kwa kweli tungelikuwa mbali, lakini baadhi yetu tumekwisha sikia mengi, lakini kumfikishia mwenzako unaona uzito. Hata imefikia mume na mke wanakula, kuna chai pembeni, kuna gilasi ya maji. Wakati wa kula utamwona mmoja anachukua gilasi au kikombe anakunywa na mkono wa kushoto. Mume unamuona mke anakula na mkono wa kushoto, au mke unamuona mume anakula na mkono wa kushoto, au mzazi unamuona mtoto anakula na mkono wa kushoto, lakini humwambii. Na tumekushasikia kwenye madarasa, haifai Muislamu kula au kunywa na mkono wa kushoto au kutoa. Unaweza kumpa mtu kitu kwa mkono wa kushoto, haifai. Sheitani anakula na mkono wa kushoto, anakunywa na mkono wa kushoto, anatoa na mkono wa kushoto, anapokea na mkono wa kushoto. Muislamu takiwa mukhalifu sheitani, kula na mkono wa kulia, kunywa na mkono wa kulia, toa na mkono wa kulia, kupokea na mkono wa kulia. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, hii ndio hadithi ya Muadh ibn Jabal na safari yake ya kuelekea katika nchi ya Yemen kwa ajili ya kufikisha dini. Na Muadh ibn Jabal radhiallahu anhu alifariki akiwa ni mdogo, takriban miaka 38, katika mji wa Sham, na alikufa na ugonjwa wa Taun. Na Taun ni maradhi ambayo yakiingia katika mji basi watu wanakufa haraka, yani ni mfano kama Ebola. Na katika hadithi ya Bibi Aisha radhiallahu anha, taun zamani ilikuwa ni adhabu. Allah tabaraka wa taala anapotaka kuangamiza watu anawapelekea maradhi ya taun, lakini ile adhabu Allah tabaraka wa taala akaibadilisha kwa ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam ikawa ni rehma. Muislam atakayekufa na maradhi ya taun amekufa hali ya kuwa ni shahidi. Kwa hiyo Muadh ibn Jabal radhiallahu anhu ni mmoja miongoni mwa mashahidi waliokufa na maradhi ya taun. Kwa haya machache, ndugu zangu katika imani, tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atupe kila la kheri, tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atupeshe na kila shari, tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atupe mwisho mwema, tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala tusamehe madhambi yetu, tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala wasamehe Waislamu waliotangulia mbele ya haki, tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala tufufue siku ya kiyama tukiwa nyuma ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.
Jazakallah khair kwa darsa leo, darsa nzuri. Mungu abarikie inshallah. Tuwakumbushana ndugu zangu, tutakuwa kuna maswali, lakini kabla maswali tapitika siku Waislamu wakazifuata ambao sio siku zao wa kuzifuata Waislamu, wakati tukiwataba watu wengine ambao sio Waislamu. Tulisema mbeleni kwa siku ya kupeana mawardi ya maua mekundu au nguo nyekundu, ikatokea juzi juzi wanavyosema ni Eid al-Umm. Anayefanya Eid al-Umm kwa mamake, yani kwa mwaka ni siku moja kumheshimu mamake na kumbusu mamake na kumpa zawadi mamake, huyu ni mtu ag. Wanazuoni wasema huyu ni mtu ag. Ag manake ndiye anayesikia maneno ya wazazi wake, anayewaudhi wazazi wake. Sisi Waislamu ni kila siku kwetu ni Idi kumwona mama zetu, kuheshimu mama zetu, kuwapa salamu, kuwabusu vichwa zao, kama amejaliwa kumpa zawadi ni kila siku. Tusifanye siku moja kwa mwaka, ndugu zangu. Jazakumullah khair. Tusiwafuate hawa wanaotupoteza. Mungu abarikie inshallah. Wanazuoni wasema ni ag. Sasa sisi tuangalie njia yetu ni ipi. Jazakumullah khair. Ilikuwa daima akipata maombi ya misahafu, alhamdulillah. Kwa sasa misahafu itatokezea, tutapata kiwango tutakacho. Atakaye misahafu aandike jina na adadi ambayo aitaka, lakini sharti yake hizi misahafu zote zitakwenda mahali pamoja, kisha mtu wake atapokea kutoka kule Mombasa, kama ni Mombasa au Malindi, mtu wake atapokea kutoka kule. Zote zitakwenda mahali pamoja. Anayetaka aandike na adadi itakayo, na sharti waliotupa hawa wanaotupa misahafu, sharti yao waone picha, waone picha, na tusione kwa hawa watu mbona wanatudhili. Hawa watudhili. Wakiona zile picha wao ndio wana imani zaidi, wanatupa zaidi. Tulitaka misahafu na kila mtu alikuwa asisinyika ataka misahafu, hakuna ndia, hakutuwezi. Sasa tumepata, inshallah ndia yake karibu itatokea. Atakaye aandike jina na adadi itakayo na jua hesabu yake itakwenda, atazipokea jamaa yake Mombasa. Pia ataka kartoni moja misahafu 45 itapelekwa Mombasa, utapokea mtu wako, utapokea kule, alipe pesa kutoka hapa kabisa. Sasa kupeleka kule, akipeleka msikitini, tafadhalu, apige picha, zitume zile picha. Hii sio ni kutudhili sisi, la, hii kutupa sisi nguvu, wao watupe zaidi. Mungu abariki inshallah. Jazakumullah khair. Sheikh wetu alikuwa kuna maswali toka wiki jana, toka mbeleni. Sema swali. Anasema Sheikh, tuomba ujibu swala hii la darasa tulioeleza katika wiki iliyopita. Kwa hivyo tulivyoelezwa, kwa yule aliyefiliwa, swali lenyewe ni yule mwanamke aliyefiliwa na mume wake, lakini hakupata habari ila baada ya miezi 6. Yeye hakupata habari kwa mume amekufa ila baada ya miezi 6, ambao eda ni miezi 4 na siku 10. Je, eda yake itakuwa vipi?
Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Taaliki kidogo ndugu zangu kuhusiana na habari alizosema Sheikh Bujra za habari za misahafu. Wallahi ndugu zangu katika imani, thumma wallahi thumma wallahi, yule ambaye yupo na uwezo wa kusafirisha mashafu, wallahi afanye hiyo biashara na Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahi kuna baadhi ya watu ni matajiri, pesa walizonazo wengine hawajui wana kiasi gani cha pesa. Wallahi Muislam umeletewa hii ni bushra. Wallahi una uwezo, safirisha. Wewe unaona ya kwamba ni kitu kidogo, boksi moja ya mashafu 45. Wallahi ndugu zangu katika imani, Laiti Allah subhanahu wa ta'ala angelituonyesha mambo ya ghaibu, wale waliotangulia mbele ya haki wallahi wanajuta. Angalia ndani ya Qur'ani wale waliotangulia mbele ya haki kwamba laiti wangelirejeshwa duniani, kipi ambacho wangefanya? Cha kwanza anasema la asaddaqan Allah, cha kwanza ni kutoa sadaka. Muislamu unasafirisha Qur'ani msahafu hadi kumalizika, ndugu zangu katika imani, miaka mingapi unaopeleka msikitini? Waislamu wangapi watasomea pale? Msahafu unaopeleka unampa ndugu yako nyumbani kwake, wewe wafa. Wallahi Allah subhanahu wa ta'ala anakuonyesha malipo yako. Msahafu mmoja, wallahi unatamani kwamba ndio ingelikuwa ni kazi yako Dammam, wewe ni kusafirisha masahafu tu, hamna kingine. Usiangalie upande wa pili, masala ya pesa, kuna gharama, kuna nini. Wallahi gharama sio kubwa kulinganisha na kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Allah Allah, ndugu zangu katika imani, angalia siku ya Kiyama Allah subhanahu wa ta'ala anawatukuza wale ambao wamesoma Qur'ani. Wewe uliyesoma Qur'ani umeihifadhi, Allah anakusimamisha mbele ya umma fulani bin fulani, hebu soma kama ulivyokuwa ukisoma duniani. Mtu anasoma Qur'ani, namna anavyosoma ndiyo daraja zake zinapanda za pepo. Huyu amehifadhi Qur'ani kwa sababu ya msahafu ambao wewe umempa. Huyu aliyehifadhi Qur'ani anapata hizo daraja, wewe ambaye ilikuwa ni sababu, Allah atakupa nini? Allah Allah, ndugu zangu katika imani, hata ikiwezekana watu wawili, watu watatu, watu wanne wachangie boksi moja, wallahi ni kheri. Allah Allah, ndugu zangu, wallahi msirudi nyuma, hii ni fursa. Maisha tunayoishi ndio haya haya. Leo utasikia tajiri fulani kafa, alikuwa na mali kadha kadha, kaacha watoto wanapigana kwa sababu ya mali zile. Yule tajiri alikuwa na pesa, lakini alikuwa ajiingizi katika masala ya dini. Sasa wewe Muislamu, wallahi jitahidi ndugu zangu katika imani, wallahi ni kheri. Ikiwa yule mwanamke tumekumbushana wa Bani Israili alikuwa ni baghaya, alikuwa ni malaya, Allah amemuingiza peponi kwa sababu ya kumsaidia mbwa, kalbu, mbwa. Wewe utakuwaje umsaidie ndugu yako Muislamu? Maneno ya Allah tabaraka wa taala. Allah atufanyie wepesi ndugu zangu katika imani. Kutokana na swali, mwanamke ambaye amefiliwa na mume halafu akapata habari baada ya miezi 6, hukumu yake kisheria ni kwamba huyu mwanamke eda yake inakuwa imemalizika. Mwanamke amefiliwa na mume wake akapata habari baada ya miezi 6, ni kwamba eda yake inakuwa imemalizika. Ikiwa mwanamke amepata habari za kufiwa na mume baada ya miezi 3, kifuatacho ni kwamba huyu mwanamke atakaa siku zilizosalia. Eda ya kufiwa ni miezi 4 na siku 10. Kwa hiyo amepata habari baada ya miezi 3. Kwa hiyo eda yake itakuwa imebakia mwezi mmoja na siku 10. Dhani itakuwa imefahamika. Allahu
Jazakallah khair kutufaidisha, hasa kutusisitiza kwa ajili ya misahafu. Kweli tusipofanya jambo hili sisi tuna hasara, ndugu zangu. Kule watu wakisoma Qurani, wewe umesababisha wewe msahafu kupelekwa, wewe wapata thawabu nyingi, kila harfu ale ajar. Barakallahu fikum. Hii ni swali kutoka ndani, nasema salamu alaikum. Ikiwa mtu khale yake amekufa, je, mume wa khale yake aweza kumuoa? Swali wazi.
Sikilizeni hili swali. Kuna mwanamke jamaa, kuna mwanamke aishi anao mtoto wa dadake wa kike. Mtoto wa dadake wa kike, huyu mama aishi kama ni nyumba moja, kama nyumba mbalimbali, mtoto wa dadake wa kike. Bwanake huyu mama amefariki. Huyu khale, ukhti ya mama aitwa khale kwa Kiarabu, babake amefariki. Je, bwanake huyu aliyefariki aweza kumuoa mtoto ukhti yake? Huyu msichana aweza kuolewa na yule bwana? Yule bwana sio mahramu wake, aweza kumuoa?
Ni kwamba ndugu zangu, ikiwa swala lilivyo kama lilivyoulizwa, ni kwamba huyu mwanamume patakuwa hakuna amani, hakuna kizuizi kumuoa yule binti, kwa sababu mfano huyu binti mama yake angekuwa hai, ni kwamba huyu mwanamume anaruhusiwa kumuoa, itakuwaje mtoto wake? Kwa hiyo ni swala ambalo ni jaiz, linafaa kisheria. Naam Sheikh.
Mathalan hukumu ya watu wanaoswali na mtu azamka akaswali kama kwetu pale, hata mtu pengine alfajiri muswali naye adhuhuri, alasiri analala, akiamka kukidhi kwenda zake bolini, magharibi pia anapata kule kule, yani yeye za swali leo anapopata isha mtaswali naye, hukumu gani kwa watu kama hao? Ya pili, watu yani watu wa kibri hao, kama mtu kibri ndogo ndogo, waweza mwambia mtu salamu akajifanya kusikia. Ya tatu, mathalan niamkua naangalia kando, nakupa mkono lakini mimi naangalia kando. Naomba kidogo tu brief.
Bismillah. Ni kwamba kwanza na masala ya swala za mwisho mwisho hizi, Muislamu unamsalimia, unampa mkono mwenzako, alafu unaangalia pembeni. Katika masala ya murua, yani ile akhlaq, tabia ya ali iliyokuwa juu na kumuiga Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwamba haifai. Desturi ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akimsalimia mtu basi inakuwa ni muwajaha, yani moja kwa moja hivi anamwelekea, na akiongea naye ni moja kwa moja, sio naongea na mtu anaangalia pembeni. Angalia hata ukiwa na mtoto mdogo huku akuita baba baba, wewe angalia pembeni, yani mtoto anachukia na kushika baba ya, hadi umwangalie ndio afurahi. Kwa hiyo Muislamu kama Muislamu, ukitaka tabia zako ziwe ali, ni kwamba unapomsalimia ndugu yako Muislamu iwe ni wajhu kwa wajhu, na sio unampa mkono huko angalia pembeni. Au kuna wale ambao heshima zao ni kubwa katika mji, unakuta mwingine ameweka mkono tu kwenye kiti, watu wanakuja wanambusu, ana habari hivi. Umeshaona? Hii haipendezi. Hii inapelekea mtu anakuwa na kitu fulani ndani ya nafsi, inakuwa haifai. Kwa Muislamu ukitaka uwe na akhlaqi ali, na hata ukifa watu wabaki wanasema ah, kwa kweli tulikuwa na fulani, Allah mrehemu. Haya maneno ndiyo muhimu, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ukifa wakitokea Waislamu hata wawili wakikutaja vizuri, Allah anakuingiza peponi, na yale madhambi uliyokuwa nayo ya siri Allah anakusamehe. Kwamba fulani na pesa alizokuwa nazo, mkikutana barabarani, akiwa kwenye gari yake, anasimamisha gari, anashuka, anakusalimia, kama ni kukufikisha mbele, anakupandisha kwenye gari yake, Allah mlipe kila la kheri. Kama matajiri watu wangelikuwa vile, kwa kweli tungelikuwa mbali Waislamu. Lakini mtu anakufa, tajiri fulani, Allah mlaani kabisa yule. Subhanallah.
Wallahi haipendezi. Kwa hiyo ni swala ambalo yatakiwa Muislamu ubadilike. Vile vile masala ya Muislamu anapokusalimia, kuna wengine salamu kaisikia lakini yuko busy na kuchati, yuko busy na simu. Kwa kweli vile vile haipendezi. Na baadhi ya Waislamu wanakuwa na visa, akiona Muislamu mwenzake anakuja, yani hataki hata salamu yake, anakuta mtu anatoa simu, anaangalia au anageuka pembeni. Hii haifai. Muislamu unakutana na Muislamu mwenzako, ulikuwa una chati, weka simu mfukoni au shika pembeni, msalimiane, muulizane habari, kishamaliza dakika mbili unaendelea na mambo yako. Lakini hii Muislamu anakutolea salamu, uko bize, unasikia lakini humjibu, hili ni kosa bila shaka. Inatakiwa Muislamu jiepushe na hali kama hiyo. Na swali lingine ilikuwa ni la swala alladhina hum an salatihim sahun, ndio ile fawailul lilmusallin. Na huu ni msiba. Naangalia mechi nyingi ni baada la asri, na wale wapenzi wa mechi anakwenda uwanjani kabla ya asri. Katika Sahihi al-Bukhari na Muslim, hadithi ya Abu Huraira radhiyallahu anhu wardah, anasema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ya kwamba man taraka salata al-asri faqad habita amalu, yeyote atakayeacha swala ya al-asri matendo yake yote Allah anayaharibu. Unaacha kuswali kwa sababu ya mechi, Muislamu, hebu jalia malakul mauti anakutembelea ukiwa kwenye mechi, ukiwa mpirani, tumwambie nini Allah subhanahu wa ta'ala? Ndio husnul khatima hiyo. Wallahi ni msiba. Natakiwa Islamu tu, Muislamu aimiliki nafsi yake. Ikiwa ni mpenzi, basi tekeleza wajibu wa Allah subhanahu wa ta'ala. Ukishatekeleza wajibu wa Allah, haya mambo ya anasa, mambo ya nini yafuate baadaye. Lakini ni hatari Muislamu kuacha swala au anaswali siku anazotaka, muda anaoutaka. Kuna mmoja ananiambia yuko na rafiki yake, akiwa hana kazi ya kufanya ndio anaswali. Unaona, leo sina kazi, acha niende msikitini tu nikapoteze muda kule. Hii ni karitha, wallahi ni msiba. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala atunusuru na hali kama hiyo.
Swali lingine. Tafadhali. Tafadhali.
Sheikh, nauliza kama inafaa, kwa mfano niseme nitakapofariki viungo vyangu fulani nivitoe kama mchango, kwa mfano figo nini, inafaa niache usia kwamba nikifariki figo zangu vitu vyangu fulani vilete mahali fulani, kama kwa skuli nini, chuoni na kadhalika.
Sijapitia fatwa ya kibari ulama, sijajua amesemaje, au sijishe kama umeshasikia masala ziraatul a'dha. Binafsi sijapitia, labda tutayafuatilia alafu tupate majibu ambayo ni sahihi. Tuwauliza kibari ulama, tuangalie fatwa ambayo wameitoa ili tupate faida insha Allah. Na zama tulizonazo ni kwamba watu wengi wanahitaji vitu kama hivyo. Kwa insha Allah tutalifanyia kazi.
Ustaz, na Muislamu.
Swali. Assalamu alaikum.
Salamu alaykum.
Swali langu kuhusu qiyamul layl.
Na
Mfano wewe sengine umemaliza kazi usiku, yani kama saa 8 za usiku, saa 9. Sasa ukatia nia ile swali qiyamul layl, je, yajuzu ile ikahesabika ni qiyamul layl? Na kabla ya kulala yani. Na swali la pili, hao ambao walikuwa wakifanya shirki mwanzo, kufanya vile kufanya ramli, kuangalia, yani shirki kwa jumla. Je, wanaotoba tu kama wale wakitubia?
ni kwamba Qiyamu laili, ndugu zangu, ina namna mbili. Kuna qiyamu laili wale ambao wanasimama usiku wanaswali, hawakuanza kulala. Kwa maana mtu alikuwa na kazi, zile kazi akamaliza kwenye saa 6 usiku 7, yeye akaswali, kaweka katawadha, anaswali usiku. Hii inahesabika ni qiyamu laili. Na kuna wale ambao ikifika baada ya Isha amepumzika masaa moja masaa mawili akalala, halafu akaamka akaanza kufanya ibada, na hii vile vile ihesabika ni qiyamu laili. Kwa hiyo kila mmoja anafanya kadiri ya uwezo wake. Ikiwa wewe umemaliza shughuli ukaona uendelee moja kwa moja kufanya ibada, Allah subhanahu wa ta'ala atakulipa. Na ukianza kulala alafu ukaamka ukaswali, yote inakuwa ni kheri. Kwa hiyo hesabika ni qiyamul layli. Kuhusiana na habari za wale ambao walifanya madhambi makubwa makubwa, mambo ya kuangalia na mengineyo ya shirki, ni kwamba mlango wa tauba uko wazi. Mlango wa tauba uko wazi. Ni kwamba Muislamu ambaye amefanya madhambi makubwa makubwa, muda wowote akileta toba, Allah anakubali toba yake kabla ya kufikiwa na mambo matatu. Muislamu akifikiwa na moja kati ya mambo matatu, akileta toba, toba yake haikubaliwi. Jambo la kwanza ni kwamba wale wenye madhambi akiwa hai, jua likitokea magharibi kwenda mashariki, hajatubia, toba yake haikubaliwi. Kila siku tukiamka jua linatoka mashariki linakwenda magharibi. Ikifikia muda jua limetoka magharibi linakwenda magharibi, limetoka magharibi linakwenda mashariki, akileta toba Allah hakubali toba yake. Hii ni hatua ya kwanza. Hatua ya pili ni wakati wa mtu anatolewa nafsi yake kwenye gharghara. Mtu akiwa kwenye sakarati mauti, akileta toba, toba yake haikubaliwi. Na swala la tatu, Allahu akbar, ala kulli hali sijakumbuka la tatu. Kwa hiyo Muislamu ajitahidi alete toba kabla ya hapo. Kwa hiyo kwa sasa hizi alama kubwa hazijatokea, mlango wa tauba uko maftuh, uko wazi. Jitahidi kabla hujafika katika sakarati mauti, leta toba. Kabla ya jua kutokea magharibi, leta tauba.
Fanya fitna hiki tukaleta toba kabisa.
Na ndio unakuta hata baadhi ya Waislamu wakienda kwenye hija, yeye anasubiri kuomba dua siku ya Arafa. Yale madhambi alitoka nayo Afrika, anasubiri kwenye Arafa ndio aombe dua. Kwa nini ukiwa Maka usianze kuleta dua, kuleta tauba? Kwa nini ukifanya ziara ya Madina usianze kuleta tauba? Inawezekana Arafa ikafika wewe umeshazikwa. Ndio mara kwa mara Mtume sallallahu alayhi wasallam akawa anasema kwamba badiru, fanya haraka kuleta tauba. Umeshaona? Kwa hiyo hiyo ndio itikadi ya Ahlus Sunna wal Jamaa. Kuna baadhi ya madhehebu katika madhehebu ya dini kwamba yule murtakibul kabira, yule mwenye kufanya madhambi makubwa, hata akitubia yeye ni motoni. Kuna wale ambao wanasema uongo katika masala ya sheria. Ndugu zangu katika imani, dhambi ya uongo na dhambi ya zina, dhambi ya uongo ni kubwa kuliko dhambi ya zina. Zina dhambi yake ni ndogo kuliko uongo. Kwa hiyo mtu akisema uongo, kuna baadhi ya madhehebu wanasema kwamba huyu ni kafiri, hata akitubia Allah hakubali toba yake. Ni itikadi ambayo sio sahihi. Mtu akiwa hai akileta tauba, Allah ni ghafurur rahim, nakubali tauba yake.
Na wakati wa qiyamul layl ni kuanzia wakati gani mpaka mwisho wakati gani?
Qiyamul laili yategemea na sehemu aliyopo mtu. Kuna baadhi ya watu sehemu aliyopo usiku ni mrefu kuliko mchana.
Sasa Muislam ukitaka kujua muda muwafaka wa qiyamu laili ni kwamba angalia sehemu uliyoko, wakati gani jua linachomoza, wakati gani jua lazama. Halafu huu muda ugawe makundi matatu. Sasa lile kundi la mwisho, fungo la mwisho ndiyo muda muwafaka wa qiyamu laili. Kwa labda tuangalie Dammam, jua linachomoza saa ngapi huko?
Saa 11 na robo,
11 na kuzama
saa 12
saa 12. Kwa hiyo 11 na 12. Kwa hiyo hapa katikati tunapata masaa mangapi? Labda 12 au 11. Au tuseme 12. Sasa haya masaa 12 unayagawa mafungu matatu. Kwa unapata 4 4. Kwa hiyo ile 4 ya mwisho ile ndiyo muda muwafaka wa qiyamu laili. Wakati nuzul, ambao mtu akiomba dua Allah anakubali dua yake, Allah ameshuka katika mbingu ya dunia. Eleweka Sheikh.
Ili Sheikh, ili mtu aweze kutafsiri ndoto mpaka aweje?
Ilmu ya ndoto ndugu zangu ni tofauti na ilmu nyingine. Ilmu nyingine unakwenda madrasa utafundishwa Qur'ani, utafundishwa hadithi, lakini hakuna chuo maalum kwamba chuo fulani kazi yake ni kuwafundisha watu ndoto. Ilmu ya ndoto ni ilmu ambayo yani ni nuru ambayo Allah anaiweka katika moyo wa mja wake.
Unajua Sheikh,
Hili ni moja. Ala, naam.
nimeuliza kwa ajili ya nini? Kuna grupu kwa Facebook watu watafsiri ndoto kweli. Sijui watoka wapi hao.
Kwa kweli ni mtihani katika masala ya ndoto, Muislamu awe makini. Na ndio maana Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameweka utaratibu. Hata wewe Muislamu ambaye umelala ukaota, sio kila mtu atakiwa umsimulie ndoto yako. Muislamu umelala ukaota ndoto nzuri, anatuelekeza Mtume sallallahu alaihi wasallam yatakiwa tufanye mambo matatu. Jambo la kwanza, baada ya kuota ndoto nzuri umeshtuka, mshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, sema alhamdulillah. Jambo la pili, yatakiwa ufurahi mwenyewe. Na jambo la tatu, ndoto yako muhadithie yule unayempenda tu. Sasa huyo ambaye labda kwenye Facebook unaandika mimi nimeota kadha kadha, unampenda, hata wakati mwingine admin humjui. Kwa hiyo haya ni mambo matatu ambayo Muislamu yatakiwa ayafanye wakati wa ndoto nzuri. Vile vile wakati mwingine mtu ameota ndoto mbaya, anaenda anaisimulia. Eh bana, nimeota kwa kweli juzi kuamkia jana umechukua silaha bana ukanikata mkono. Sasa ndoto yako unaenda unamhadithia mtu. Angalia ndoto ndugu zangu, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndoto ni kama ndege, ikitafsiriwa basi yule ndege anatua. Kwa maana wewe uliyeota ukienda kwa mtu akutafsirie ndoto yako, atavyoitafsiri aghlabu ndivyo itavyokuwa. Sasa wewe umeota kwamba fulani amekukata mkono, umeenda kwa mtu ukamhadithia ndoto yako, mtu humpendi, lakini umeamua tu kumhadithia, yule atatoa tafsiri kwamba yule jamani mbaya sana yule, ndio kazi zake kuwajeruhi watu, na wewe kuwa makini atakujeruhi. Huenda baada ya siku mbili akaja kweli akaukata mkono. Na ndio maana Mtume swalla sallam akasema, Muislamu ukilala ukiota ndoto mbaya, jitahidi fanya mambo matano. Jambo la kwanza, umeshtuka, sema a'udhu billahi minash shaitani rajim mara moja au mara tatu. Vile vile omba dua kwa kusema Allahumma inni a'udhu bika min sharri ma ra'aytu wa min sharri shaitani. Vile vile geuza ubavu, ikiwa umelalia ubavu wa kushoto geuka lalia ubavu wa kulia. Vile vile geuza shingo lako upande wa kushoto, toa cheche za mate mara tatu. Na vile vile ukiota ndoto mbaya, Usimwambii mtu wa aina yoyote, hata yule unayempenda, hata mke usimwambii. Katika hadithi nyingine, ila yule ambaye unaona huyu Allah Subhanahu wa Ta'ala amempa nuru kwamba huenda akakusaidia mustashara na hikma, huyu unaweza ukamwambia kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini tuweni makini sana. Islam tunaota sana. Lakini sio kila kitu unamwambia mtu au kwenye Facebook, kwenye WhatsApp, unauhadithia watu ndoto yako, haipendezi. Allahu a'lam.
Tuweza kupokea swali ya mwisho, ambaye hajauliza aulize.
Yule pale.
Jamaa, swali ya mwisho.
Yule kule.
Time.
Ni moja moja pia moja
Moja, moja ya mwisho. Jamaa, time.
moja.
Watu watakwenda makazini. Tafadhali.
Katika masala ya deni la maiti, ikiwa mtu anadaiwa, watu wawili wanadai, sasa ule mmoja akalipa pengine 20,000, akataka kulipa 20,000 zake akasamehe kwa ule maiti, akasema mimi nimesamehe, mweza kufanya sadaka jaria yake ile pesa. Sasa tukawa hatuna uwezo tukalipa yule mwingine, inafaa ama ile pesa tumfanyie sadaka ule maiti, alafu ule mwingine tumtafutie pesa zake?
Yaani maiti anadaiwa na watu wawili.
Na watu wawili yani anadaiwa, sema huyu anamdai 20,000 na huyu anamdai 20,000.
Naam.
Sasa yule mmoja akamsamehe, akasema mimi sadaka hiyo pesa yangu nimetoa sadaka juu yake, mumfanyie sadaka tujari ama mumfanyie sadaka ya upande wake.
Naam.
Sasa ile sisi hatuna uwezo kumlipa yule mwingine 20. Sasa ni zile 20 ambazo tuko nazo peke yake. Zile 20 tumlipe, tukamlipa yule mwingine ni sawa ama itakuwa?
Ni kwamba ikitokea maiti anadaiwa na watu wawili, labda kila mmoja anadai 20,000. Sasa mmoja akasema kwamba mimi deni langu atolewe sadakatun jariya marehemu, na yule mwingine akasema nataka alipwe. Ni kwamba kisheria huyu anayetaka kulipwa inatakiwa alipwe. Yule aliyesema kwamba marehemu atolewe sadaka katika lile deni lake, ikiwa warithi watoto hawana uwezo, hapa sheria haifanyi chochote, hakuna tatizo. Hakuna tatizo. Allahu a'lam.
Iko hapa unapewa shukrani kutoka ndani kwa madada zetu au kwa mabana zetu. Wasema Sheikh au nyote mnaotoka Riyadh, Allah Subhanahu wa Ta'ala akuzidishieni kheri na baraka kwa juhudi zenu mnaotufundisha watu katika kuifahamu dini yao, na Mwenyezi Mungu akusahilishieni safari yenu na kutekelezeni mambo yenu yote. Na wewe Sheikh Yassin, Mungu akusahilishie safari yako unapokwenda huko na ufanikiwe na mambo yako, na msitusahau kwa dua zenu, na mtukumbuke kwa kuwasiliana na sisi kila baada ya muda. Ndugu zako wa darsa ya Dammam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jazakallahu khair. Ahsant. Allah ibarik lakum inshallah. Yasahil umurkum. Dua.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala Rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Allahumma inna nas'aluka husnal khatima. Allahumma inna nas'aluka husnal khatima. Allahumma inna nas'aluka husnal khatima. Waghfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladhina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Bi rahmatika ya arhamar rahimin. اللهم ارحم موتانا وموتى المسلمين، واشف مرضانا ومرضى المسلمين، واقض الدين عن المدينين برحمتك يا ارحم الراحمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.